Mwanaume mmoja mkoani Njombe ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi anatuhumiwa kwa kuwafanyia ukatili wanawake watatu kwa kuwabaka na kuwaingilia kinyume na maumbile akitumia mbinu za kuwafunga mikono pamoja na kuwaweka matambara mdomoni kwa zaidi ya wiki moja mkoani Njombe. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mkuu wa wilaya ya Njombe na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amesema kuwa serikali ya wilaya inasikitishwa na tukio hilo.
Nimetoka kuwaona waathirika wa tukio la jana, wadada watatu waliobakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume mmoja, na ni tukio ambalo limenisisimua sana kama mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwanamke, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Diwani ameshawahi kukutana ambao nimejaa wanawake tupu, tuongee hili jambo na tuweze kuona tunafanyaje. Na kwenye hapa lazima tuambizane ukweli, sio hivyo jamani? Kwa sababu tukio hili ni sio la kawaida. Niwape pole sana wana Kihesa. Lakini la pili, lile tukio namna lilivyotokea inatisha sana. Wanawake lazima tuwe na uoga na hawa wanaume, kwa sababu inavyoonekana, nilivyoongea na wale waathirika, wakina mama ambao wamefanyiwa hili jambo, walikuwa tu wameitwa nyumbani kwa mtu ambaye hamfahamu, na yeye ameenda mwenyewe. Sehemu unaona inaenda machakani huko, unaenda mwenyewe bila hata kuogopa. Lazima tuingie roho za uoga wanawake, tunaelewana? Huu ujasiri ukipitiliza, tunaenda kufanyiwa vitu ambavyo vingine havipaswi. Mmenielewa jamani? Mtu humjui ndio umekutana naye siku hiyo hiyo. Wameniambia pale, nimesikitika sana. Lakini yeye muathirika mwenyewe anasema kwamba anatumia lugha ambayo na yenyewe sio nzuri, naye anaonesha kama vile alikuwa ameombwa vitu ndio ambaye akaambia njooni mvifate nyumbani. Mmenielewa jamani? Anasingizia aliombwa sijui 50,000. Mnaona hivyo vitu eh? Sasa inawezekana ikawa kweli au isiwe kweli, kwa sababu mahakama bado itachunguza, itaamua. Lakini wanawake wapambanaji, tunafundishwa kwa fursa za mikopo na nini. Tunaja sasa hivi katika karne hii bado kuendelea kudanganywa kwa kitu kidogo, unaenda unatolewa utu wako. Kwa sababu ukiangalia sio kwamba yule mtu alienda akawabeba wale wamama barabarani akawapeleka kwake. Mnanielewa jamani eh? Ni kwamba walienda wenyewe wakimuamini kwamba ana nia njema. Sasa haya matukio ili yakomeshwe Njombe, ni lazima sisi wenyewe wanawake tuamke na tuseme hapana, mazingira haya hapana. Unataka nije kwako, njoo ufahamike nyumbani, si ndio hivyo jamani? Unataka mimi na ukiwa umeolewa mimi na mume wangu, hapana, tukatae. Tuwaambie na watoto wetu wa kike wadogo, kwa sababu hili jambo limenisikitisha, limenisikitisha na nasikia hata kulia namna ninavyoona wale watoto bado wana umri mdogo, wale watoto wa kike. Niwashukuru wananchi, jana mmeweza kwenda kuwaokoa, lakini mnafahamu kama yule aliyeingia siku ya kwanza amekaa siku zaidi ya tatu akifanyiwa hivyo vitu kwa muendelezo, akiwa peke yake, hana mtu wa kumsaidia.
Wakati linatokea jana.
Anza mwanzo, anza mwanzo, anza mwanzo.
Anza upya, anza mwanzo.
Mimi ni shuhuda namba 1 ambaye nilishuhudia lile tukio jana wakati linatokea. Kwanza nilikuwa sehemu ya biashara Kilimani. Alikuja dada analia, akapiga magoti, naomba mnisaidie. Nikamuuliza shida yako ni nini? Akasema mimi nimebakwa. Umebakwa na nani? Akaanza kutupa maelekezo maeneo nyumba ilipo. Nikamwambia sawa, uzuri tulikuwepo mimi Listo na watu wengine, tukaitana baadhi ili tuweze kushuhudia ile tukio ni kweli au sio kweli. Nilifanikisha na wenzangu kufika mpaka sehemu ya tukio. Tulivyofika pale, ile nyumba muonekano tu ilivyo kwamba hamna mtu anayekaa pale. Lakini sebleni pana taa inawaka, vyumba vingine hakuna mwanga sehemu yoyote. Tukajaribu kugonga ile nyumba ili tuweze kujua humo ndani yupo nani. Tuligonga sana tukiwa tumeizingira ile nyumba, lakini hakuweza kufungua mlango. Lakini tukasema hata kama mwenyekiti wetu hayupo, mtendaji wetu bado hajafika, Wananchi tuna uwezo wa kuweza kumkamata mtu ndani, hata kama amemwambia kwamba yeye ana silaha, ana bunduki, asijui ana nini cha kuweza kumzuru huyu, hatutaweza kuogopa. Kiukweli ile tunaanza kuvunja nyumba, alitoka. Alivyofungua ule mlango, yuko amevaa tu nanilia suruali na tisheti juu na sweta, hana viatu. Akasema shida yenu ni nini? Tukaambia sisi tuna shida na wewe. Tukamwita huyu dada, dada, hebu tuonyeshe ni huyu mwenye aliyekufanyia ile tukio. Akasema ndiyo, ni yeye. Lakini yule kaka ajabu alikataa kabisa kwamba dada, unanionea mimi, sikujui na sijai kukuona machoni pangu, mimi sikujui. Tukaambia humu ndani unakaa na nani? Akasema niko peke yangu, mimi siishi na mtu yoyote, huyu mtu ananionea kabisa. Akamwambia sawa, hebu tunataka tuingie ndani ili tujilizishe ni nani yupo ndani. Akasema ingieni, mimi hakuna mtu anaishi humu. Lakini tukajua kwa sababu mhalifu ana njia nyingi, tukampiga kamba kwanza miguu na mikono. Tulivyomfunga tukaingia ndani. Tulivyofika sebleni, pana ugali ambao unaweza kuliwa na watu watatu. Lakini yeye tulivyomuuliza ugali ulikuwa unakula na nani? Akasema nilikuwa nakula peke yangu, hakuna mtu. Tukaingia vyumba vingine, amefunga vyumba vingine, tukavunja chooni. Kuingia kule ndipo tupokuta mama wawili na huyu aliyetendewa ni mtu watatu. Tukawakamata wale tukaweka. Ajabu kinachotusikitisha kiukweli, diwani, linaniuma sana. Ajabu ni kwamba mwenye nyumba ndiye mhusika mkuu. Tulivyofika pale tunamkuta yule mama ndo yuko pale. Yule binti anavyotupa maelekezo kwamba alipofika pale, yule mama mwenye nyumba alikuwa nusu uchi, huku kavaa t-shirt chini yuko uchi. Kale kabinti kengine kanapika ugali hali kakiwa uchi wa mnyama. Halafu wamemfunga mikono. Mama yule mwenye nyumba anamwambia utampa anachokitaka. Sehemu yoyote anayotaka wewe mpe, na ukikataa utauawa humu ndani. Tukasema haina shida dada, utatupa maelezo vizuri. Tukamhoji vizuri, maelezo yake yanapinda pinda. Tukamhoji yule binti ambaye anatokea Ngalanga, mtaa wa Ngalanga, akatuambia yeye mle ndani mheshimiwa diwani ana wiki moja. Aliingia Jumatatu, toka ya Jumatatu aliingia pale mchana, alifanyiwa hicho kitendo mpaka saa 12:30 jioni, hakuna kupumzika. Alivyoona amechoka akawa anachukua tango, anamtumia kwa njia ya tango. Mheshimiwa diwani au mheshimiwa mkuu wa wilaya, tango ni kwa macho yangu nililiona, kamba alizofungwa niliziona, mpaka yale matambala aliyomtumia yalionekana pale. Lakini yule kaka aliendelea kukataa kwamba mimi hiki kitu sikijui na sijafanya. Bahati nzuri tulitoa taarifa mwenyekiti, na huku Kihesa kulikuwa kuna tukio la wizi, lakini tunamshukuru kwa jitihada zake na mtendaji alifika kwa haraka, tukaweza kuendelea kumhoji pale. Wanapoendelea kuhoji, mimi huwa sipendi kitu cha kufanya kuambiwa, ni Tomaso kwa namna nyingine. Wanapoendelea kumhoji, mimi nikawa naendelea kuangalia vyumba vingine nikiwa mimi na Madenge na watu wengine. Kuingia vyumba hivi vingine, chumba cha kwanza kina matambara meusi waliokuwa wanamshindilia yule dada na kamba. Chumba cha kwanza alichofanyiwa tukio. Chumba cha pili tulivyoingia tulikuta kuna kitu kama ni hilizi, ni ndefu, ameiweka kwenye begi. Tukafunua chini ya kitanda kuna ungo mdogo tu umefungwa na kitambaa chekundu. Tukakitoa vyote, akaambiwa ashike yeye mwenyewe, akatoka navyo pale. Tukaingia chumba kingine tukavikuta visu vinne, tukaukuta mkasi. Tulivyoanza sasa kutaka kumpa kichapo mama mwenye nyumba, ndipo aliposema mimi sio mimi, huyu kaka ni mara nyingi analeta wanawake humu ndani, anafanyia vitendo kama hivi. Akishaona yeye yule mtu ni mbishi, anafanya anachokitaka yeye, anaenda, zinakuja taxi zinabeba zinaenda kutupa huko. Ndipo sisi tulipoanza kunanilia mtendaji kutoa taarifa polisi wafike eneo la tukio, lakini hawakuweza kufika kwa haraka. Lakini bado wananchi kadri ya uwezo wetu tulipambana mpaka kuhakikisha wale watuhumiwa tunawafikisha wapi? Kituoni.
Mbona zamani haya mambo hayakuwepo? Leo hii tuko katika dunia gani mpaka mambo yanafanyika ya ajabu kiasi hiki? Basi wanawake tumefeli sehemu. Naombeni viongozi wa dini, hebu tuanze kumuombea Mungu wetu atusaidie, atubadilishe, abadilishe watoto wetu, azibadilishe familia zetu. Hali ni mbaya, na naongea kwa uchungu, niliumia toka jana alivyonipigia mwenyekiti usiku alivyonipigia.
Lakini kwa vile akasema amesharipoti polisi, nikasema sawa, nikaongea na mtu wa dawati akasema nimeshapigiwa simu ndio naenda eneo la tukio. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Hebu tuangalie watoto tunaokaa nao ndani ya nyumba. Tuangalie ni watoto gani, ni watoto aina gani. Tuangalie wapangaji tunaopangisha katika nyumba zetu, walikotoka wana matukio gani, ni watu wa amani au sio amani. Tukifanya hivyo tutaenda vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.